Mtazamaji, tukielekea kaunti ya Narok ni kuwa Rais William Ruto amesema kuwa hatakubali handisheki na upinzani na kuwataka wapinzani wake kuendesha shughuli zao bila maandamano. Ruto amesisitiza kwamba ataendelea kuwafanyia Wakenya wote kazi bila kuangalia misingi yao ya kisiasa. Aidha, Ruto amesema kwamba serikali yake itapiga vita dawa za kulevya nchini. Lameka Ungo anaarifu zaidi.
Hii leo Rais William Ruto na kikosi chake walipiga kambi katika kaunti ya Narok ambapo walihudhuria ibada ya maombi. Kwenye ibada hiyo, Rais William Ruto aliwashukuru Wakenya kwa uchaguzi wa amani na kuahidi kuwafanyia Wakenya wote kazi bila kuangalia misingi ya mirengo ya kisiasa.
Mkafanya kazi hiyo ya uchaguzi kwa njia ya amani na bila ukabila. Mimi nataka niwashukuru watu wa Narok na tumshukuru sote Mungu. Mnasema tushirikiane, tufanye kazi pamoja. Hii hapo ndio sisi tuko, tunataka tushirikiane. Hii Kenya tutajenga pamoja.
Ruto akisisitiza kwamba atakomesha mikopo bila mipango, maana mikopo hiyo imekuwa ni mitego kwa taifa. Ruto amewataka wapinzani wake kuendesha shughuli zao bila maandamano na kupuuzilia mbali uwezekano wowote wa handshake.
Walizoea wakafanya ukarabati sijui nini, wakapata cooperation. Wakakuja tena wakafanya ukarabati sijui gani, wakapata nusu mkate. Wakakuja wakakoroga uganga na ukora, wakapata handshake. Hii hawapati. Hii ni ya wananchi wa taifa letu la Kenya na ni ya vijana wa taifa letu la Kenya. Here there is nothing for selfish people.
Aidha, Ruto amesema kwamba serikali yake itapiga vita dawa za kulevya na pombe haramu.
Leseni ya mahali ya kuuza pombe tutaanza kuchunguza vizuri. Haiwezekani ya kwamba tuko na distillers watu wachache wanatengeneza pesa ya kupindukia, na huku tumepata hasara ya watoto wetu wengi hawaendi shule, hawafanyi kazi, hawafanyi biashara kwa sababu ya ulevi na madawa ya kulevya.
Viongozi walioandamana naye pia walikashifu upinzani.
Ukisema unataka uambie Wakenya wasusie products, which products do you want them to boycott? Yet we want jobs created. When jobs are created, more Kenyans will pay tax. And when more Kenyans pay tax, the government of President Ruto will be able to do more.
Hii maandamano unasikia mtu akisema watu waandamane, sijui afanye mkutano wapi leo, kesho kutwa wapi, si mpango yao. Kuna mwenye anapanga, kuna sponsor, na hiyo puppet iko na mwenye anaendesha hiyo puppet ya maendeleo, na tunamjua. Therefore, Your Excellency, we want to tell you to relax.
Lameka Ungo, Look Up TV.